Ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinawakamata wahusika wote waliohusika katika shambulio la kuwakata mapanga watu katika kata ya Bupu wilayani Mkuranga na kisha kuchukuliwa hatua za kisheria, huku akimwagiza katibu mkuu wa wizara yake kukutana na makatibu wakuu wengine wa Wizara ya Maliasili, Kilimo na Ardhi kuunda timu ya kukabiliana na matatizo kama hayo ili yasitokee tena. Hatua hiyo imekuja mara baada ya kutokea kwa shambulio Jumatano wiki hii na kundi linalosemekana la wafugaji wa jamii ya Kimang'ati waliovamia makazi ya wakulima wanaoishi katika kijiji cha Ndamdi Mkongo kwenye kata hiyo na kujeruhi watu 6. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri ametoka leo Dodoma.
Hawa ni baadhi tu ya majeruhi ambao waliyapata baada ya mapigano ya wakulima na wafugaji katika kata ya Bupu wilayani Mkuranga.
Uhakikishe kwamba kuhakikisha kwamba vinapata huduma ya lile bulldozer. Kosa control kwa sababu pia hakuna usimamizi uliokuwa madhubuti.
Na leo basi naibu waziri amefika hapa kuwapa pole, lakini vile vile amekemea kitendo hicho na kutaka sasa basi vyombo vya ulinzi na usalama viweze kuchukua hatua na kuwabaini wale wote waliohusika na jambo hili.
Sawa sawa. Asante sana. Vyombo vyetu vya dola vihakikishe kwamba wote waliofanya vitendo hivyo wanapatikana na sheria inachukua mkondo wake. Lakini tatu, ya kwamba katibu mkuu amshirikishe na makatibu wakuu wenzake wa wizara zingine kama vile ardhi na maliasili kwa maana ya misitu, wasaidiane timu ya kitaalamu, waje washirikiane vyema na wataalamu wetu waliopo katika halmashauri zetu, kwa maana halmashauri ya Mkuranga, halmashauri ya Kisarawe, halmashauri ya Kibiti, halmashauri ya Rufiji na kwingine kote, tufanye kazi ya kuhakikisha suluhu ya jambo hili inapatikana.
Nao baadhi ya majeruhi wakaelezea tukio hilo.
Mimi nilikuwa natoka zangu katika shughuli za ujenzi kama muda saa 10:30. Kafika pale dukani na jamaa zangu ambao wametoka Dar es Salaam, ambao wao ndio matajiri zangu. Kitu ilipofika pale, kwa sababu siku ya sikukuu ile ile walichinja ng'ombe pale asubuhi kwenye mwembe ule. Kwa hiyo jamaa hao wa Mang'ati wakatokea katika maeneo ya shamba na sisi tuko dukani, kuja pale wakaangalia angalia mazingira pale. Walipofika dukani wa kwanza wakaning'ang'ania mimi, wakaniuliza bwana, nani kachinja ng'ombe? Tukaambia Mudi Masai huko. Akasema Mudi Masai kwani ndio mwenye kijiji hichi? Kaambia sasa jibu halijatokea hapo, tayari wakaanza kututandika marungu, mafimbo.
Kwa natoka na zangu nyumbani naelekea dukani. Kabla sijavuka uwanja nikaona vijana wanakuja mbio, walikuwa wakimang'ati, wameshika visu vikubwa, marungu na fimbo ndefu na mikuki. Baada ya kuona vile wanakuja mbio na walivyokuwa wengi vile, nikasema ngoja niwaache wapite. Nikawaacha wamepita. Walinipita vijana 11. Baada ya kunipita wale vijana 11, kati ya yule wa 12 niliokaa naye karibu, yule wa nyuma yake sasa, yani wa 13, akaja ndo akanipiga fimbo ya hapa.
Lakini wanakijiji nao wakatoa ombi kwa naibu waziri, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa barabara na kituo cha afya, kwani kwa kukosekana kwa vitu hivyo kunawezekana kugharimu maisha ya watu wengi zaidi.
Yaani hilo ni ombi kwa sababu wewe ni mbunge wetu. Hatuna hospitali, yani hatuna kizahanati, hatuna njia wakati wa mvua. Yani hili tatizo kama lingetokea wakati wa mvua, yani tungekuwa yani hapo kati hapo pana mzinga hapapitiki.
Lakini tume hiyo, Mheshimiwa Mbunge, kwamba ningiomba isifanye upembuzi na uyakinifu katika eneo la Kondo, Bupu na Mbezi na sehemu nyingine, kwamba wafike na kijiji cha Tundu. Takribani Tundu kuna mifugo zaidi ya 4,000 na wanaishi wakulima na wafugaji sehemu moja. Pamoja ukienda kwenye kitabu hivi sasa huko utakuta kwamba Tundu kuna eneo la kufuga, lakini kiukweli na uhalisia halipo.
Naibu Waziri Ulega ameahidi kushughulikia changamoto hizo ili kuleta maendeleo kwa wananchi na nchi kwa ujumla. Estabela Malisa, Azam News, Pwani.